Siku ya leo tumetimiza moja katika vitu ambavyo tumelenga wakazi wa Mbagala kwa ajili ya kwenda kutafuta ukombozi na kwenda kutafuta salama ya jimbo letu. Tumefika katika manispaa hapa Temeke, tumechukua fomu. Binafsi tumechukua fomu ya kukusudia au kuomba kuteuliwa kuwa mgombea katika jimbo la Mbagala kupitia katika chama chetu, chama cha wananchi CUF. Na sasa tumemaliza hili zoezi kwa uzuri kabisa, na tayari tuko na fomu yetu, tunakwenda kwa ajili ya mambo mengine kuijaza, na baada ya hapo tutairejesha ili tupate uteuzi, twende tukawapiganie wananchi wa Mbagala katika haki zao za kimsingi. Kimsingi tunakwenda kwa ajili ya kutafuta nafuu ya wakazi wa jimbo la Mbagala. Madhila ambayo tunayaona katika jimbo la Mbagala ni makubwa sana, na tumewapa dhamana watu wa chama kinachotawala kwa miaka yote tangu Mbagala iwe jimbo, lakini kila siku zinavyozidi kuenda mbele, kinachotokea kwa wananchi wa Mbagala ni huzuni, ni majuto, ni watu ambao wanaonekana kama hawafai kufaidi neema za rasilimali ambazo Mungu ameziweka katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo nimejitoa na nimekusudia hasa kufanya kile ambacho kila raia katika ardhi ya Mbagala atatengeneza tabasamu katika kipindi ambacho mimi nitakuwepo katika nafasi ambayo nimekwenda kuiwania. Kimsingi leo tumeianza safari hii. Niwaombe wananchi wa Mbagala na maeneo mengine wakae tayari kwa ajili ya kutusikiliza katika sera ambazo tutakwenda kuwaambia, sera ambazo zina lengo za kuwakwamua wao, zina lengo la kuwaondoa wao katika hali ya unyonge waliodumu nayo kwa muda mrefu na kwenda katika furaha ambayo chama cha wananchi, chama mbadala, chama cha CUF tumewaandalia. Tunakwenda katika uchaguzi. Uchaguzi una mambo mengi sana, lakini nafasi hii pia, kwa sababu tayari tumefika hapa na tumekuta maelezo mengi sana kwamba hii ni tume huru, basi tunawaambia watu ambao mbele ya jamii wamejiweka wazi kama ni tume huru, tunaomba tafadhali uchaguzi tunaokwenda kufanya uwe wa uhuru, uwe wa haki, kama tume inavyojinadi na kujipambanua mbele za watu kuwa ni tume huru. Na nawaahidi wakazi wa Mbagala, kwa namna Mbagala ilivyo, kwa namna watu wa Mbagala walivyokuwa wanahitaji mwakilishi mwenye uadilifu, mwenye dhamira, mwenye nia kweli ya kuwasaidia, basi Mbagala ni ya kwetu na tutakwenda kuichukua Mbagala mapema kabisa kabisa. Maandalizi tunayo kuanzia kwa raia wetu, maandalizi tunayo katika mchakato mzima wa upigaji kura, na maandalizi tunayo mpaka kulinda kura zetu katika jimbo la Mbagala. Binafsi kama mtu ambaye na kusudia kugombea katika jimbo la Mbagala, ni waahidi kwamba wananchi wa Mbagala tutasimama vizuri, tutalinda kura zetu, na insha Allah hakuna atakayeweza kutuibia kura zetu katika wakati tuliokuwa nao. Kwa hivyo asante. Kwa hivyo niwashukuru sana, asanteni sana. Naomba ujumbe huu wafike wa Tanzania kwamba Mbagala yupo mtu ametia nia na anakusudia kwenda kubadilisha hali kutokana na majukumu mazima ambayo waraia au watu wa Mbagala wanayahitajia. Asanteni sana. Haki sawa, haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki, tukutane jimboni.
Alpaslan Bey huyo bwana.
Namba po.
Lete fomu. Wa Mbagala. Huyu ndo Alpaslan.
Na hii hapa ni fomu tumekabidhiwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na tunasema tunakwenda kuifanyia kazi. Tunakwenda kwa ajili ya kuijaza, na kwa sababu sifa zote tunazo tena kwa ukamilifu, basi tutakuja kukutana katika pilika pilika, harakati na kimbembe cha uchaguzi katika majukwaa, kwa sababu hapa hakuna kitakachotukwamisha. Haki sawa, haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki
Chama gani? Chama cha wananchi.
Mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo tumeona nyinyi mpo upinzani, vyama vya upinzani vingi, tuseme karibu wote mmekuwa mkilalamika hali ya demokrasia nchini, lakini nyinyi bado mnajitoa, mnatia nia kwa ajili ya kuteuliwa ili kugombea kuwawakilisha wananchi bungeni. Wewe mwenyewe umetathmini, umeona hali ya demokrasia ikoje? Ni kweli wananchi wakipiga, hao ambao unawaaminisha wakipiga kura zao, matokeo yatakuwa kama vile walivyoandika? Kwa sababu hapo hapo umeonyesha wasiwasi kwamba kura zetu hazitaibiwa, kwamba kuna dalili tayari ya wizi. Sasa wewe mwenyewe hali ya demokrasia unaionaje?
Asante sana, swali zuri sana. Nafikiri hili swali limejengwa pia na baadhi ya hisia au mionekano ya baadhi ya watu mpaka kuugomea uchaguzi, kuonekana kwamba katika uchaguzi hakuna demokrasia. Nataka nikwambie kitu kimoja. CCM ni watu ambao wameishika hii nchi kwa miaka mingi sana, na yapo mengi ambayo tunayalalamikia. Hatuwezi kuwaacha wao kama wao, kwa sababu kwa uchaguzi huu ambao tunaufanya miaka yote, ilifika wakati wananchi wakiamua Basi tumeona 2015 mamia ya wawakilishi kutoka katika kambi ya upinzani waliingia katika lile bunge. Kwa hivyo kikubwa wananchi watuelewe na wananchi wapige. Mtu atawe mwizi kiasi gani, ataiba kile ambacho anaweza kubeba. Ukishakuwa una mzigo mkubwa wa kubeba na semitrela, yeye anakuja na bajaji, hawezi kuondoka na ulichokuwa nacho. Kwa hivyo sisi tutazijaza zile kura kupita maelezo kiasi hata mwizi asiwe na uwezo wala nguvu za kubeba kura zetu. Na ikishatokea hivyo, wanatangaza 2015 tumeona mamia ya majimbo watu wamekwenda bungeni kwa sababu wananchi waliamua, na ndivyo walivyo Mbagala sasa hivi. Wameamua kupitia chama cha wananchi na mtarajiwa wao Saidi Juma Kinyogoli, watakwenda kuyafanya mambo makubwa sana.
Mchakato mzima wa mpaka umechukua fomu sasa hivi unatangazia ulikuwaje? Labda kulikuwa na ugumu wowote? Tunaambiwa kuna mambo ya rushwa ya nini, labda wewe unaweza kutuhakikishia.
Mimi nasikia sikia tu baadhi ya watu wanaelezeana huko kwamba wanatumia mpaka mamilioni katika vyama vyao kwenye kura za maoni. Hilo ni tatizo kubwa sana. Mtu anapotumia milioni 200 300 apate nafasi kama hii, maana yake ameshanunua tayari. Na ndio maana baadaye hawezi kuja kufanya kitu chochote kwa sababu yeye alinunua na anachokwenda kule ni kujilipa. Mimi mpaka naingia hapa chama changu kinanipitisha shilingi 200 ya kumpa mtu hata nenda kanunue maji sijawahi kuitoa. Maana yake nakwenda kwa ajili ya wananchi. Sina ninachodaiwa. Sina ninachodaiwa kwamba nilikopa sehemu ili nipate hii nafasi. Maana yake ninapokwenda nakwenda nikiamini wananchi wamenitoa kama sadaka kwa ajili ya matatizo yao, kwa ajili ya dhiki zao, niende nikawasimamie. Na sina chochote ambacho natafuta, labda hii nafasi ya uwakilishi katika bunge la Jamhuri ambacho nimekitanguliza, labda baadaye nitapigania nije nikirudishe. Hapana, katika chama chetu wamenipokea wajumbe, wamepiga kura za maoni, kamati kuu imenipitisha bila kutoa chochote. Haya mambo ya rushwa na vitu gani tunavisikia kwa wenzetu, na kama yapo kweli basi hata matokeo yake huwa tunayaona, lakini kwetu katika CUF hakijahusika kitu cha namna yoyote na mambo ya rushwa.
Okay. Tumeona wapinzani wenzenu kutoka Chadema wakasema mwaka huu hawatasimamisha, hawatagombea, lakini nyinyi mmeamua kusimama. Labda mnaona kuna utofauti gani kati ya wao wanachokidai na nyinyi ambayo mazingira tayari huwa mnakutana nayo kwa historia ya huko nyuma?
Baada ya uchaguzi wa miaka kadhaa nyuma Zanzibar, uchaguzi ulivurugika, ikarejeshwa uchaguzi wa marudio. CUF sisi tulikataa kuingia katika ule uchaguzi, tuligoma kwa mtazamo wetu. Lakini vyama vingine vyote tunavyovitaja viliingia katika ule uchaguzi. Ni mitazamo yao, wao waliona kwao ni sawa. Kwa hivyo vyama vina uhuru wa kufanya maamuzi kutokana na itikadi zao. Kwa uchaguzi huu tunaokwenda nao sasa hivi, sisi chama cha wananchi CUF tumeona tunaingia na tunakwenda kwa ajili ya mapambano. Na hofu nyingine ni ile niliyokuambia. Sasa hivi tunakwenda bungeni kule na kuwa challenge CCM. Bado watu wana malalamiko. Sasa uachie hawa ni sawa sawa na nyani kumwachia shamba la mahindi. Maana yake umempa uhuru afanye anachotaka. Kwa hivyo sisi tofauti tuliyoiona ni kwamba nafasi ipo na tunaweza tukapambana, kwa sababu iwe itakavyokuwa lazima watu wetu watakwenda katika bunge la Jamhuri kutuwakilisha wananchi, na miongoni mwa hao ni mimi ninaizungumza hapa, nitakwenda Dodoma kwa ajili ya kuwakilisha watu wa Mbagala.
Okay. Kwa miaka mingi tayari majimbo yamekuwa na wawakilishi wao tangu tumekuwa na vyama vingi. Labda kwa sasa hivi wewe kwenye jimbo lako ambalo unagombea, nini hasa kimekuvutia ukasema hapa lazima niende nikapigane mwenyewe nisimame front? Kwa sababu mara nyingi watu tuna tabia zile za kutuma watu, tunakuwa nyuma ya mwakilishi, nyuma ya mwakilishi, baadaye sasa unaamua ukae front mwenyewe useme sasa hivi nasimama mwenyewe nihakikishe kwamba linarudi mikononi.
Swali zuri sana, na ukizingatia nipo katika chama cha wananchi CUF kwa miongo takriban tena miwili na zaidi. Sasa ni muda mrefu sana, lakini ni mara yangu ya kwanza hii kusimama na kugombea nafasi ya kuchaguliwa na wananchi. Kwa nini au kitu gani kimenisukuma? Mbagala ni jimbo ambalo umri wake sio mrefu sana, lina miaka 10 hivi tunavyozungumza tangu liwe jimbo. Kwa sababu miaka 10 kwenda nyuma lilikuwa ni jimbo la Kigamboni, lakini na miaka 10. Uchaguzi wa mwanzo ule aliingia mbunge katika jimbo la Mbagala. Alikaa kwa miaka 5, aliondoka. Huyu mbunge alichokileta katika jimbo la Mbagala ni vilio vikubwa, lakini wananchi wa Mbagala walitamani kumsikia lau siku moja katika bunge akileta zile kero zao, lakini hakuweza kufanya chochote. Mwisho wa siku tukagundua kumbe yeye ndio kero tuliyoiweka pale katika bunge. Alipoondoka yeye akaja mwingine tena kwa miaka 5 ambayo imetufikisha hapa. Naye ni miongoni mwa wabunge 25 mabubu katika bunge la Jamhuri. Hajawahi kufungua kinywa chao wala kutumia mkono wao kwa kalamu kuandika au kuhoji chochote kwa Mheshimiwa Spika. Maana yake hii ni kero nyingine tuliichukua Mbagala tukaipeleka bungeni. Sasa leo sisi tunaposema tunaenda kuondoa kero, Maana yake tunakusudia kuondoa hawa kwanza waliotoka katika CCM kwa sababu wamekuwa kero kwa wananchi waliowapa dhamana, wameshindwa kuwasaidia kwa lolote lile. Kwa hivyo kilichonisukuma, kwa sababu nimegundua kwa kile wanachoshindwa hawa waliopewa dhamana na uwezo nacho zaidi ya mara 1000, yani katika kusimamia. Kwa hiyo nikiangalia bado na nguvu za kutosha, naweza kufanya kile ambacho hawa watu wakaondoka katika yale majuto. Nimeamua niingie kwa ajili ya kwenda kuinusuru Mbagala ambayo wabunge wa CCM kwa miaka yote hii wamekuwa kama wanaiteketeza kwa makusudi.
Okay, sawa kabisa. Tunakushukuru sana mheshimiwa, labda neno moja kwa ajili ya Wanambagala wa Tanzania kwa ujumla ambao labda watafanya jambo, watapiga kura na kulinda kura kuhakikisha unaingia bungeni na kuwakilisha wananchi kama unavyoahidi.
Shukrani zangu kwa wananchi kwanza kutoka katika chama changu kuniamini, lakini pia wananchi wa Mbagala ambao wameshapata taarifa kwamba nipo katika mchakato, naona reaction zao wakionana na mimi, bashasha zao, ahadi zao na vitu vyao. Kwa hapa nachoomba nitume tu ipitishe mambo yawe mazuri. Lakini kingine niongee na waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo. Mmeshasikia tayari kuna moto tunakwenda kuuwasha Mbagala kwa ajili ya nusura ya watu wa Mbagala. Nyinyi mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha hizi taarifa zinafika kwa watu na wajue. Na kwa kuja kwenu hapa, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu na nawaomba msiishie hapa, ili jambo liwe endelevu, tukutane tena na tena na tena na tena katika kuhakikisha wananchi wa Tanzania kupitia Mbagala wanapata alau kwa namna fulani sera za chama cha wananchi CUF na wanajua malengo tuliyokuwa nayo. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Nawashukuru.
Hapa.